Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake tena Mwenyezi Mungu tumerejea tena kwenda katika vipindi vyetu na maudhui yetu mbalimbali katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo tunakwenda kuzungumzia faida sita. Nisikilize kwa makini sana, faida sita za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sita. Zisikilize kwa makini hizi sita ili uweze kuzichukua uwe nazo. Kuna kheri kubwa sana katika jambo hili ambalo leo tunakwenda kulieleza katika kipindi hichi. Kwa yule ambaye anapita katika video zetu na bado hajasubscribe, basi asubscribe ili mradi kwamba kila darasa tukitoa na kuwa mwanzo kulipata. Ama yule ambaye anapita tu mara moja, basi katika kuangalia asiache kushare video zetu hizi na watu wengine ili waweze kupata faida na watu wengine katika darasa zetu hizi. Kabla sijawaletea hizi faida sita, niwakumbushe kwa wale ambao wanahitaji kile kitabu tulichokiandaa kwa ajili ya dua, kitabu ambacho kinaitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia. Tumekiandaa kitabu hiki kwa mtindo wa PDF, kwa maana kitabu hiki watakipata wale ambao wanatumia mtandao wa WhatsApp, ndio wataweza kupata kitabu hiki, na unatumiwa kwa njia ya WhatsApp ukitaka. Tumekitangaza muda mrefu na tumekitoa tangia tarehe 1 kitabu hiki. Kwa hiyo anayekitaka basi malipo yake ni shilingi 10,000 na namba ya mawasiliano ni 0793 052 052 0793 052 052. Leo tumekuja kuwapa faida sita ambazo anazipata mtu ambaye mwenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sita. Zisikize kwa makini sana hizi sita ili uweze kuzichukua na uwe nazo. Faida hizi sita ni muhimu sana kuzijua. Kuna mambo mengine unaweza kaona kama ni ya kawaida sana, lakini yana maana, yana faida ambazo watu wengi hawazielewi. Hebu chukua hizi faida sita leo kwa uchache, naenda kazifanyia kazi, alafu uone tija na manufaa yake. Faida ya mwanzo kabisa ya mtu kukaa na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya mwanzo, yakshika Allahu hammak wa yaghfiru Allahu dhunubak. Faida ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea sononeko, atakuondolea huzuni, atakuondolea madeni. Kama kuna mtu ana madeni sana, anadaiwa, hali zake dhaifu hali, mazingira yake mtihani, basi faida ya kwanza ya mtu kudumu na kumswalia Mtume, yakshika Allaha hammak, Mwenyezi Mungu anakuondosha kwanza madeni ya kwanza. Wa yaghfiru Allahu dhunubak, Mwenyezi Mungu pia anakusamehe madhambi yako. Hii ni faida ya kwanza ya mtu anayekaa na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa faida hii ya kwanza, jitahidi sana unapotoka nyumbani asubuhi, basi walau umswalie mara 10, mara 15, yani vile utakavyoweza. Na hizi swala za Mtume ziko nyingi sana. Mimi leo nitakuelekeza tatu tu au mbili, uzikamate hizi uwe unazitumia katika kumswalia Mtume. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya kwanza. Faida ya pili, an tabdaa duaa bihamdi wa thanaa ala Allah thumma salatu ala rasulillah. Faida ya pili ya kumswalia Mtume, kwamba mtu atakapokuwa amefanya mambo haya matatu kipindi anaomba dua, basi dua yake hiyo itakubaliwa. Jambo la kwanza, mtu huyo aanze kumshukuru Mwenyezi Mungu katika dua. Maana anaanza dua lazima aanze alhamdulillahi rabbil alamin, alafu baada ya hapo basi aje amswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama hakuyafanya haya, basi dua yake inakuwa haikubali. Kwa hiyo faida ya pili ni hiyo, katika dua yako basi lazima uanze kumsifu Mtume Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Faida ya tatu katika zile faida sita za kumswalia Mtume, faida ya tatu, as-salatu, Mtume anasema as-salatu alaiha tuwassi'u rizqi wa tamna'u al-fuqara au al-faqri. Faida ya tatu kumswalia Mtume, jambo la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa wasaa wa riziki. Mwenyezi Mungu anakuzidisha sana riziki. Riziki inatoka, yani inapita katika njia yako hata utegemei. Yani inakuja kwa wingi sana kwa mtu mwenye kudumu na kumswalia Mtume Muhammad. Hii ni faida ya tatu. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anakukinga kutokana na ufakiri. Kwa hiyo mtu kama hautaki ufakiri, basi adumu sana na kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni faida ya tatu katika zile faida sita ambazo leo tunakwenda kuzieleza, na nitakwambia siha ngapi ambazo wewe watakiwa umswalie Mtume. Maneno gani useme? Ziko nyingi sana, mimi nitakupa chache leo ambazo wewe useme za kumswalia Mtume. Hiyo ni faida ngapi? Faida ya tatu. Mwenyezi Mungu anakuondolea, anakuzidishia riziki na anakuondolea ufakiri. Faida ya nne, yakribuka Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajalu Allahu shafa'ata nabii sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anajalia kwako wewe kwa mwenye kudumu na kumswalia sana Mtume, basi kupata shifaa, yani kupata maombezi ya Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Mtume siku ya Kiyama atawaombea watu wamesimama katika mstari ya mayaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhna lahu arrahman wa qala sawaba. Basi Mtume yeye ndiye atakayepewa nafasi ya kuwaombea waja wake. Kwa hiyo wewe ambaye umedumu na kumswalia sana Mtume, basi utakuwa na nafasi nzuri sana ya kupata salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya nne. Faida ya tano, mwenye kumswalia Mtume Muhammad, basi mtu huyo ataswaliwa na Mtume mara 10. Yani Mtume asema mwenye kuniswalia mimi mara moja, yani wewe ukamswalia Mtume mara moja, basi yeye Mtume anakuswalia mara 10. Na ukimswalia Mtume mara 10, bimaana unapata rehma za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa salatullahi rahma fi dunya wal akhirah. Maana swala ya Mwenyezi Mungu, ukiswaliwa na Mtume ukapata rehma za Mwenyezi Mungu, basi unakuwa na rehema katika dunia na katika akhera. Kwa hiyo faida ya tano katika kumswalia Mtume ni wewe kuswaliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya sita na ya mwisho, kwa mtu mmoja kumswalia Mtume Muhammad, basi mtu huyo ataswaliwa na malaika. Wasallu alayya almalaikati, mtu huyo ataswaliwa na malaika. Na hii swala ya malaika maanake utaombewa dua wewe na malaika. Ukiombewa dua na malaika, maana wewe utakuwa minal faizin, kwa sababu malaika dua zao hazina pazia baina yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, unamswaliaje? Mimi leo nataka nikupe hapa siha mbili tu. Unaweza ukaamua ukaitamka kwa kifupi ukasema tu Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Au la, unaweza ukatumia hii ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim, mpaka mwisho ile. Kwa hiyo hizi mbili unaweza ukazitumia katika siha zile za kumsalia Mtume. Kwa hiyo unaweza ukafanya asubuhi mara 10 na jioni mara 10, asubuhi mara 10 na jioni mara 10, na faida zake ndio hizo ambazo nimezieleza hapo muda si mrefu. Kwa hiyo inshallah tudumu na kumswalia ili tuweze kupata faida hizi ambazo tumezieleza. Tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua. Yule ambaye anapita haja subscribe asubscribe, na yule ambaye anapita mara moja basi asiache kushare video zetu na watu wengine. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.